Kipindi cha nyuma, wakati mimi naingia kwenye industry ya biashara hii, kwa wenzangu niliowakuta walikuwa turubai wanakodisha shilingi 20,000. Watu wasiopungua wanne tukaitana. Tulivyoitana nikamwambia, jamani, mimi nahisi bei ya turubai hebu tupandishe kutoka 20,000 mpaka 25. Katika wale wale ambao wamekuja wakasema huyu anataka auwe soko la biashara ili yeye ndo awe. Nikamwambia mimi lengo langu nimeona yani tufanye bei ya pamoja. Sio kama naeleweka vizuri. Lile lengo halikutimia. Baada ya mwaka tukapandisha kwa shilingi 30,000. Lakini kuna ambao walikuwa wanafanya turubai shilingi 20,000. Kwa hiyo tukaenda, lakini ikawa sisi tunafanya kazi kuliko wale ambao bei ya chini kwa ajili ya value. Kwa hiyo bei sio kigezo, yani sio cha kujadili, kwa sababu kwenye biashara lazima mkashindane kwenye biashara. Ndio maana nakwambia watu, yani mnaenda unaingia kwenye kinyang'anyiro cha biashara, mnaenda mshindane kibiashara, lakini kuangalia soko lako ni lipi, kwa sababu nafasi, nguvu, uwezo ninao. Kila mwaka tunajaribu kupita mtaani kuibua vipaji ili watu wapende ngumi, lakini pia imeleta mafanikio makubwa kwa sababu tumeshatengeneza machampioni wengine baada ya Mwakinyo. Kwa kila mwezi wa 7 tunafanya ile event, lakini ikifika mwezi wa 9 kwa tunafanya event ya Tanga Women Gala. Tanga Women Gala ni event ambayo inakusanya kina dada wajasiriamali. Nadhani wengi, baadhi yao mtakuwa mnaifahamu, ambapo juzi ndio ilizinduliwa rasmi, ambaye founder wake ni Madam Latifa au Latifa Shehoza, yeye ndio founder, lakini sisi ndio event organizer. Kwa hiyo lengo kubwa ni muunganiko wa kina dada ambao ni wajasiriamali, ambao kila mwaka inakuwa na theme yake. Ilianza Mama Shika Hatamu, lakini juzi ndio ilizinduliwa slogan ya mwaka huu, mwanamke na uchumi, mama kanyaga twende. Rais wenu Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu nyinyi ni wanawake na itakuwa ni jambo la ajabu kusema kwamba hamuungi mkono Mama Samia.
Naitwa Jane Asei, mimi ni muuguzi na mkunga niliyesajiliwa na Baraza la Uuguzi Tanzania na ni mwenyekiti wa Wazazi na Maendeleo Tanga WAMATA, ambao baadhi yao wamepita mikononi mwangu katika kujifungua. Kwa hiyo sikuachia mama baada ya leba aishie hapo, bali tumeamua tusogee hatua nyingine tena ya maendeleo. Ndio maana tuko hapa leo. Mwitikio umekuwa mzuri kwa sababu tunaelimisha mama anapojisikia ni mjamzito, anapohisi ni mjamzito awahi kuhudhuria clinic, lakini pia njia za uzazi wa mpango ili mama apate watoto wake katika vipindi ambavyo vitampa yeye uhuru wa kufanya na mambo mengine. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa asilimia kubwa kutangaza au kusambaza elimu kwa njia mbalimbali, vikundi vya WhatsApp na kadhalika. Tunaitana, tunaelimishana, tunakumbushana mambo ya masuala ya ndoa na kadhalika, ili baba asiwe analea familia peke yake, mama awe msaidizi pia. Tunamshukuru Mungu, leo ilikuwa ni uzinduzi wa mradi wetu wa maturubai ambao ndio tumeanza, na ilikuwa shughuli ni ya uzinduzi tu, lakini tulifanikiwa kupata mawazo ya harambee na tageti yetu ilikuwa ni kupata milioni 19. Malengo ya kikundi chetu cha Wazazi na Maendeleo Tanga WAMATA zaidi ni kuelimisha jamii juu ya uzazi salama, lakini pia mwanamke kujikwamua kiuchumi, mwanamke asiwe tegemezi. Mwanamke hata bila kuwezeshwa anaweza, kwa sababu wajasiriamali ni wengi, elimu ni nyingi. Kwa hiyo mama ambaye anatamani kutoka asiogope kuthubutu. Sisi tumethubutu na tunaamini Mungu atatuwezesha, tutapiga hatua nyingi zaidi mbele.
Mimi naitwa Umi Abeid. Mimi ni mjasiriamali na katika kikundi hiki mimi ni katibu. Lengo kubwa ambalo lilitupelekea tufikirie kufanya maamuzi haya ni kutoa elimu kuhusu uzazi salama na malezi ya watoto. Tulianza mradi huu tukiwa wachache sana, Lakini baadaye kutokana na kuwa elimu ilikuwa ina uhitaji wa watu wengi, tukafikiria kuunda kikundi na mpaka leo tukafikia idadi ambayo tupo nayo. Tuliwaza kufanya hivi kutokana na kuwa kina mama wengi ni wamama tu wa nyumbani, hawajishughulishi na kitu chochote. Kwa hiyo tukafikiria kufanya mradi huu ili tuweze kujikwamua. Ukiona fursa basi tuikimbilie. Binafsi naweza kujitolea mfano kama mimi. Mimi nilikuwa pia ni mama wa nyumbani tu, lakini niliposikia kuhusu Tanga Women Gala Foundation nikaona si vibaya kujiingiza humo. Kwa hiyo nikawepo ni mwanachama wa Tanga Women Gala ambayo inaongozwa na Madam Latifa Shehoza pamoja na Self Love, kikundi cha Self Love ambacho pia mimi ni mhusika. Na hiyo ndio imepelekea mpaka leo kuonekana na mwenyekiti wa WAMATA, ndo ikampelekea kunihitaji katika kikundi chake. Kwa hiyo kama ningekuwa nimezembea na nikakaa tu ndani sihamasiki, labda nisingekuwa hapa pia leo.